Sielewi umefungwa katika kifungo gani, lakini aliyefungwa ataenda kufunguliwa. Sielewi umevunjika moyo kiasi gani, lakini aliyevunjika moyo anaenda kutiwa moyo. Sielewi umelia kiasi gani, lakini Bwana anaenda kufuta machozi. Sielewi umeondolewa kibali kwa kiasi gani, lakini Bwana anaenda kurudisha kibali chako. Sielewi haki yako imepotezwa kiasi gani, lakini Bwana wa haki anaenda kupatia haki yake. Katika Agano la Kale anazungumza kwa mafumbo. Tukiangalia ile safari ya wana wa Israeli wakiongozwa na mchungaji Musa kwenda katika ile nchi ya ahadi, tunaona pale kuna kitu kinaitwa Pasaka. Biblia inasema achinjwe kondoo wa Pasaka kwa ajili ya ukombozi. Hayo yote ni kivuli, hayo yote ni utabiri unaomaanisha kuchinjwa kwa mwanadamu ambaye alikuwa mwanadamu 100% na alikuwa Mungu 100% ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaona tunaposoma Agano la Kale tunaona mafumbo kuhusiana na Bwana Yesu, kuzaliwa kwake, yale yatakayompata na kazi atakayoifanya. Na tukija kwenye vitabu vya manabii, tukienda kwenye kitabu cha nabii Isaya, tunakuta waziwazi anaongelea, anatutolea kidogo ile fumbo la juu ya mwana kondoo. Anasema wazi kwamba bikira atachukua mimba naye atamzaa mtoto ambaye huyo bikira atachukua mimba pasipo mwanaume na atazaliwa mtoto. Huyo mtoto tunaona kwa mara ya kwanza jina likitajwa katika kitabu cha Isaya, likitajwa waziwazi kwamba mtoto huyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Pale Biblia inasema Emmanuel, yani Mungu pamoja na wanadamu. Jehova Yesu asifiwe sana. Jehova Yesu asifiwe sana. Halafu Isaya anaenda mbali zaidi, ananukuu kile ambacho Yesu atakisema cha kwanza akiingia hekaluni mara baada ya kuzaliwa na mara baada ya kukua kufikia umri wake wa kufanya kazi. Haleluya! Hebu pige pige jirani yako begani, mwambie haleluya. Yesu tunaona nabii Isaya anakitamka kwa mara ya kwanza kile ambacho ndicho Yesu atakachokitamka kwa mara ya kwanza atakapoingia kwenye masinagogi yao, kwenye majumba yao ya ibada. Biblia inaeleza wazi ya kwamba Yesu alipokuwa yani ile huduma yake ya kwanza kuingia kanisani, alipoingia kanisani, Biblia inasema ya kwamba alifungua chuo cha nabii Isaya, Isaya 61. Alipofungua akaanza kusoma Isaya 61, akasema, Roho wa Mungu yu juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta, amenipaka mafuta ili niwafungue walio wanyenyekevu, waliofungwa vifungo vyao, walioonelewa kuondolewa kuonewa kwao, waliodharauliwa niwape heshima, waliokataliwa niwape kibali, walionipakwa mavi usoni na majivu ili wasionekane waanze kuonekana, wawe na kibali. Haya yote Yesu anayasoma kwenye hekalu kwa mara ya kwanza, na baada ya kumaliza kusoma, Biblia inasema akafunga Biblia, yaani chuo cha Isaya. Alipofunga, Biblia inasema wazi, akasema maneno haya yametimia kwenu leo. Haleluya!